Umekuwa heartbroken na mwanamume mmoja, sio wote, unanielewa? Huyu mmoja basi asiku break heart ukasema sitaki machali tena, sasa afadhali niwe na demu. Peana mwingine nafasi, labda utakutana na malaika pale nje. Mtu mwingine utafanya useme, ah, kumbe there are good men out there, kumbe kuna wanaume wazuri wanajua kupenda na kulinda.
Mbona huu ni tofauti? Hey.
Sasa we mmoja basi amekuvunja moyo, basi umesema sasa hutaki tena, hutaki tena na tena na tena. Ongea, fungua roho yako, ongea.
Hiyo mimi kulingana na mimi hiyo ni excuse tu. Ni excuse tu yenye haiko.
Okay, maanake mimi najiuliza, kwani wasichana wawili wakipendana hawawezi kosana?
Wanakosananga vibaya sana.
Ama vijana wawili wakipendana hawakosani?
Wanakosana vibaya sana.
Sasa hiyo ni excuse gani kusema kwamba ati
Si tunasema hivyo yani kusema kwanza ya upande huo ni mbaya.
wanakosana vibaya zaidi? 0700936000. Milele FM, hello. Hello. Yes. Sema, sema. Sema baba.
Oh.
Alright. Sijui kwa nini anisikii, lakini unaweza kupiga simu, unaweza kuchangia pia katika Twitter.
Hata pale kwenye Twitter hashtag AlexNaTrickyMilele tuambie wewe umeheartbreakiwa mpaka ukafikiria otherwise.
You know?
Ukafika mahali ukasema sasa eti sasa mapenzi full stop, full stop, full stop, full stop, full stop na ai, time heals bwana.
Alafu pia kuna hiyo kitu ya kwamba mpatie mtu mwingine nafasi yake jamani.
Yes.
Sio mimi nilikuwa at break.
Sisi wote tumetandikwa na heartbreaks hii dunia wewe.
Yes.
Sisi tumenyoroshwa na tumekauka tu.
Sasa kwa sababu Tricky alikuumiza roho, mpapale hutaki kumsikiza kabisa.
Ati
Mpapale amekufanya nini?
sasa mimi MC Tricky sasa atunge sasa akikuja sasa anivunje ile nya kabisa. Ati sasa nianze kugeukia mpapale.
Hivyo.